Cheka, msianze kucheka bwana.
Me, mi nadhani Maulid, kwanza in terms of matokeo, to me nasema kwamba walicheza vizuri sana tofauti na mechi ya kwanza.
Nyama huyo.
Walicheza vizuri sana tofauti na mechi ya kwanza, lakini wakati mwingine football inakuwa ni bahati. Hawakuwa na bahati, isipokuwa mimi na concern ambazo nimeziona kwenye timu hii. Amesema mwenyekiti mechi iliyopita, msimu uliopita wamekuwa na trend ya namna hiyo, hawakufanya vizuri kama tofauti na sasa wamefanya vizuri. Kuna kitu ambacho ni cha kujiangalia hapo. Nijaribu kuangalia makocha watatu waliopita wa Simba. Nilianza nisema nianzie karibu kina Patrick Aussems. Simba imekuwa na trend ya kuwa na walimu ambao inapokuja kwenye issue ya short term planning wao wanakuwa wako wanafanya vizuri. Kwenye long term wamekuwa wakiharibu. Kwa nini nasema hivyo? Patrick Aussems alikuja kwenye short term akafanya vizuri, ilipokuja kwenye long term kwa wiki kadhaa ambazo zilikuwa zinatakiwa za pre-season, baada akaja kufeli. Akaja kocha alifuata yule Sven van der Broek akafanya vizuri kwenye short term, ilipokuja kwenye issue ya pre-season akapewa akawa na nafasi ya pre-season, timu ikaflop.
Sven van der Broek.
The same to Gomez, in short term amekuja akaikuta timu akafanya vizuri, baada ya pale imekuja kwenye pre-season tena wiki 6 za kama za kawaida kwa mujibu wa masuala ya kitaalamu, timu imedrop. Kwa hiyo kwanza kwenye chaguo la walimu kwenye issue short term wanafanya vizuri sana, kwenye issue ya long term mambo yanakuwa ya sio mazuri. Nadhani kwa trend hii moja kati ya vitu ambavyo pia sasa wanapaswa kuvifanya ni kuangalia kwenye issue ya long term. Alikuja nyuma yao alikuwepo Pierre Lechantre, miongoni mwa walimu ambao the best barani Afrika, one of the best walimu wa kufundisha katika soka la Afrika. Nadhani yule ndio kwa mwalimu ambaye angeweza kuweza kusimama kwa sababu ya command na kila kitu kwenye club. Na bahati mbaya sana wanapokuja hawa makocha wanapotoka ndio wanapojua kuna baadhi ya athari ambazo pia zimefanyika. Athari ambazo nimeziona pia nimesikia kuna baadhi ya timu sema migawanyiko na migongano kwa baadhi ya wachezaji. Always wazungu hao wanapokuja, wanapopata timu ya wachezaji 16, 18, believe me, una wachezaji 25, 28, hao wengine wataendelea kubaki wao tu peke yao na ataendelea kutumia wale ambao anawaamini. Hiyo pia inakuwa ni matatizo. Lakini yote kwa yote nadhani ni kipindi kigumu ambacho Simba inapitia na haijapoteza mchezo, ligi bado ni mbichi, haijapoteza, haijafungwa bao lolote mpaka sasa, ni alama tu na kushindwa kutumbukiza mpira kimiani, nadhani ndio tatizo. Lakini la mwisho kwangu mimi naweza kuona pia jana timu imecheza vizuri sana na nadhani mechi mbili zilizopita nilimzungumza sana yule Mali na watu waliona jana wengine kwamba kwa nini nilizungumza kuhusiana na ule Sadio Kanouté.
Na
Ni mechi ile nyuma nilisema 75% ya pasi zake zilikuwa wrong. The same tu jana imeingia ilikuwa ni shida kwenye issue yake ya pasi. Inawezekana kama mchezaji mzuri katika eneo lake, lakini mwisho wa siku kwenye kuichezesha timu ikawa ni ngumu. And you saw, na kila mmoja aliona kila pale alipoingia Jonas, of course timu ikabadilika sana na alipoingia pia Bernard Morrison. Wamepresi sana, wamepambana sana, lakini hawakuwa na lucky ya kuweza kufunga. Yaani ile lady lucky hakuwatembelea. So nadhani to me haya ni maoni yangu.
Natamani kurudi kwenye tuanze nalo hilo.
Umeelewa? Sasa unaacha vipi bwana? Kwa hiyo bwana, huko watu wamechinjwa huko.
Sawa.
Wamechinjwa kwenye usaili.
Ndio inavyokuwa.
Mwenyekiti wa Simba amechinjwa. Mwenyekiti wa Young Africans amechinjwa.
Kamanda huyo bwana kaja.
Kamanda umekuja?
Na nafikiri kamanda anataka kuanza.
Una taarifa kamanda zile za nani za bodi ya ligi usaili wao ulivyosikia?
Taarifa nimezipata.
Sola wamemnyoa, Mangungu wamemnyoa. Amebaki anayetetea nafasi yake kama kawaida.
Twende tuanze kuwataja
Steven Mguto.
Wataje Steven Mguto.
sasa, si ndio? Ehe, tukianza na Murtaza Ali Mangungu, yeye hajapita kwa sababu hajahudhuria usajili, lakini yes, huo usaili.
Ndio. Usaili.
Steven Jarvis Mguto, yeye amepita, amekidhi vigezo vyote.
Wacha we.
Dr. Mbete Mshindo Msola, yeye hajapita, sawa, kwa sababu hajakidhi kanuni ya kifungu namba 9 kidogo cha 7 ya kanuni za uchaguzi TFF toleo la 2021 na kushindwa kuwasilisha nakala halisi ya vyeti vya taaluma.
Mtetezi tena.
Profesa huyo.
Yes, huyo Mbete Mshindo Msola.
Ni profesa unajua sasa hivi anatakiwa asome.
Profesa.
Sawa.
Nafasi ya makamu mwenyekiti Nasoro Idrisa Mohamed, yeye amepita, amekidhi yes vigezo vyote.
Father, father.
Lakini nafasi ya ujumbe uwakilishi ligi kuu ya NBC Shiraz Hussein Bachu, yeye amepita. Kheri Nasoro Misinga amepita. Joseph Didas Mlundi amepita, kwa sababu wote hawa wamekidhi vigezo. Lakini nafasi ya ujumbe uwakilishi ligi ya ubingwa yani championship, Mohamed Yusuf.
Yusufu Kinjenge yeye amepita. Jafet Mboto Makau yeye amepita, lakini Hatibu Sudi Enzi hajapita kwa sababu naye pia hajakidhi kanuni. Na tukimalizia nafasi ya ujumbe uwakilishi ligi ya kwanza, yani First League, Azim Khan Akber yeye amepita, lakini James Marwa Bwire yeye hajapita kwa sababu naye hajakidhi kanuni ya 9 kifungu namba 7 ya kanuni ya uchaguzi TFF. Na habari ndio hiyo.
Nacheka, msianze kucheka bwana. Nyama huyo.
Mimi nadhani Maulid, kwanza in terms of matokeo, to me nasema kwamba walicheza vizuri sana tofauti na mechi ya kwanza. Walicheza vizuri sana tofauti na mechi ya kwanza, lakini wakati mwingine football inakuwa ni bahati. Hawakuwa na bahati. Isipokuwa mimi na concern ambazo nimeziona kwenye timu hii. Amesema mwenyekiti mechi iliyopita, msimu uliopita wamekuwa na trend ya namna hiyo, hawakufanya vizuri kama tofauti na sasa wamefanya vizuri. Kuna kitu ambacho ni cha kujiangalia hapo. Nijaribu kuangalia makocha watatu waliopita wa Simba. Nilianza nisema nianzie karibu kina Patrick Aussems. Simba imekuwa na trend ya kuwa na walimu ambao inapokuja kwenye issue ya short term planning wao wanakuwa wako wanafanya vizuri. Kwenye long term wamekuwa wakiharibu. Kwa nini nasema hivyo? Patrick Aussems alikuja kwenye short term akafanya vizuri, ilipokuja kwenye long term kwa wiki kadhaa ambazo zilikuwa zinatakiwa za pre-season, baada akaja kufeli. Akaja kocha alifuata yule Sven Vandenbroeck akafanya vizuri kwenye short term, ilipokuja kwenye issue ya pre-season akapewa akawa na nafasi ya pre-season, timu ikaflop. The same to Gomes, in short term amekuja akaikuta timu akafanya vizuri, baada ya pale imekuja kwenye pre-season tena wiki 6 za kama za kawaida kwa mujibu wa masuala ya kitaalamu, timu imedrop. Kwa hiyo kwanza kwenye chaguo la walimu kwenye issue short term wanafanya vizuri sana, kwenye issue long term mambo yanakuwa ya sio mazuri. Nadhani kwa trend hii moja kati ya vitu ambavyo pia sasa wanapaswa kuvifanya ni kuangalia kwenye issue ya long term. Alikuja nyuma yao alikuwa Pierre Lechantre, miongoni mwa walimu ambao the best barani Afrika, one of the best walimu wa kufundisha katika soka la Afrika. Nadhani yule ndio kwa mwalimu ambaye angeweza kuweza kusimama kwa sababu ya command na kila kitu kwenye club. Na bahati mbaya sana wanapokuja hawa makocha wanapotoka ndio wanapojua kuna baadhi ya athari ambazo pia zimefanyika. Athari ambazo nimeziona pia nimesikia kuna baadhi ya timu sema migawanyiko na migongano kwa baadhi ya wachezaji. Always wazungu wao wanapokuja wanapopata timu ya wachezaji 16, 18, believe me, una wachezaji 25, 28, hao wengine wataendelea kubaki wao tu peke yao na ataendelea kutumia wale ambao anawaamini. Hiyo pia inakuwa ni matatizo. Lakini yote kwa yote nadhani ni kipindi kigumu ambacho Simba inapitia na haijapoteza mchezo, ligi bado ni mbichi, haijapoteza, haijafungwa bao lolote mpaka sasa, ni alama tu na kushindwa kutumbukiza mpira kimiani, nadhani ndio tatizo. Lakini la mwisho kwangu mimi naweza kuona pia jana timu imecheza vizuri sana na nadhani mechi mbili zilizopita nilimzungumza sana yule Mali na watu waliona jana wengine kwamba kwa nini nilizungumza kuhusiana na ule Sadio Kanouté. Ni mechi ile nyuma nisema 75% ya pasi zake zilikuwa wrong. The same tu jana imeingia ilikuwa ni shida kwenye issue yake ya pasi. Inawezekana kama mchezaji mzuri katika eneo lake, lakini mwisho wa siku kwenye kuichezesha timu ikawa ni ngumu. And you saw, na kila mmoja aliona kila pale alipoingia Jonas, of course timu ikabadilika sana na alipoingia pia Bernard Morrison. Wamepresi sana, wamepambana sana, lakini hawakuwa na lucky ya kuweza kufunga. Yaani ile lady lucky hakuwatembelea. So nadhani to me haya ni maoni yangu.
Natamani kurudi kwenye.